Kuja naye mzima, mgonjwa abaki hapo, lakini mzima aliyekuja naye njoo. Patie microphone kidogo.
Shukuru Mungu.
Ni wewe ulikuwa unanipigia simu?
Ndio.
Umetokea wapi?
Nimetokea mtaa wa Bugoko, kijiji cha Wera tu, kata ya Igusule, Nzega, Tabora.
Mtaa Bugoko, kijiji cha Igusule, Ugela tu, Wela tu.
Wa Bugoko, ndio. Cha Wera tu, Wera tu, ndio.
Ni Nzega hiyo.
Ni Nzega, kata ya Igusule, ndio.
Hebu niambie kidogo sawa. Kata ya Igusule. Sawa sawa.
Sasa mimi nilisikia matangazo na mahubiri yako wakati wote nikiwa nimefuatilia vizuri. Sasa Bwana na dada yangu
Ulikuwa unafuatilia vizuri ukiwa wapi?
nikiwa nyumbani, ndio
Huko Igusule. Sawa, wewe unafuatilia redio inafika.
kabisa,
Sawa, wakati unafuatilia na mpaka umekuja hapa, nini kilikuwa kinatokea?
tunasikiliza mahubiri tukiguswa sana,
Mtoto huyo tusaidia anayepiga kelele, huwa mnasikiliza mahubiri mnaguswa sana.
ndio tunamuona Mungu kwa kiwango kikubwa
Mnamwona Mungu. Sawa, kupitia mahubiri yetu watu wanafunguliwa kule.
kupitia mahubiri haya, watu wanafunguliwa
Hamjawahi kutuona kwa sura, lakini watu wanafunguliwa kule.
mara ya kwanza.
Mpigie makofi ya Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu kama uko kanisani. Ongeza tena makofi kwa Yesu kama huko kanisani. Walio mbali wanasikia, sema amen. Walio mbali wanafunguliwa, sema amen. Walio mbali wanawekwa huru, sema amen. Piga kelele, sema ndio. Blaza amenipa raha sana. Baada ya hapo nini kimetokea?
Sasa baada ya hapo, ana miaka mingi sana huyu dada yangu ni ugonjwa wa kuporomoka damu kabisa,
Baada ya hapo, nani huyo? Dadako. Miaka mingapi akiwa anaporomoka damu?
nadhani kama ni 7 ama 6 hivyo,
Miaka 7 ama 6, damu inatoka.
ndio kabisa. Mpaka sasa hivi tunapomwangalia bado damu inaporomoka,
Hata hapa alipokaa amewekewa tambara za kutosha, damu inatoka.
hana nguvu kabisa.
Hana nguvu kabisa.
Tumejaribu kuongeza, ikabidi ina kila wiki damu inaisha, tunahitaji kuongeza damu tena.
Nimejaribu kuongeza. Kila wiki damu inaisha. Nahitaji kuongeza damu.
Tumezunguka hapa na pale, bado hajawa mzima.
Nimezunguka hapa na pale, bado hajawa mzima. Hapa na pale ni wapi na wapi?
Sasa yani tumezunguka hospitali, wataalamu mbalimbali, lakini bado hali inaendelea.
Sasa wataalamu wale wanaopiga paji paji puu, sawa sawa, mpaka leo bado hali inaendelea.
Ndio mpaka leo bado hali yake inaendelea vibaya tu. Ndio.
Madaktari mabingwa wamejaribu,
Bado hatujaenda mabingwa, lakini walikuja hapa kituo cha Ampela toka Kinga, wakapima ugonjwa haukuonekana, wakatuambia kwamba tuende
sawa, ndio wakapima ugonjwa wa kuonekana, wakamwambia mweke Kinga, mwende Kinga, mkaenda Kinga, hamkwenda.
Kinga kwa uchunguzi zaidi. Hatukuenda. Ndio.
Sawa,
Kwa hiyo leo tumevunja ukimya, ndio maana tumeingia hapa.
glory to God. Amen. Leo wamevunja ukimya, punga mkono wako kama unaamini. Leo wamevunja ukimya, kama unaamini punga mkono wako. Wangapi wanaamini liko jibu kwenye madhabahu ya Baba Mpela leo? Geuza microphone kidogo, geuza, geuza hiyo, unaonyesha watu. Wangapi wanaamini kuna kitu kinaweza kutokea leo? Wangapi wanaamini kuna kitu kinaweza kutokea leo? Wangapi wanaamini kuna kitu kinaweza kutokea leo? Rama karabo sikita rabo. Kwa hiyo hivi mlivyo hapa mmetoka Nkinga.
Hapa. Mimi nilikuwa nyumbani, huyo ndio mama yangu,
Wewe ulikuwa nyumbani. Mama yuko wapi? Simama mama pale ulipo. Toa mic. Miaka mingapi umesema?
kama ni miaka 6 ama 7, damu inatoka, inaisha, inaisha, inaisha.
Damu inatoka. Mnaongeza, mnaongeza, mnaongeza.
Alafu hapa tumekuja kama watu wawili toka nyumbani, kuna mdogo wangu tena hapa,
Ndio. Naye
tumekuja naye tu kwa ajili ya mgonjwa.
sawa, kwa ajili ya mgonjwa hiyo. Basi imetosha. 6 kuelekea 7. Damu inaporomoka. Unaweza ukalia machozi, sio jambo la kawaida. Huyu ni binti, kimtazama sura yake namuona ni binti kabisa, lakini damu inaporomoka. Na hata hapa nikimgusa naisikia harufu ya damu.
Namna inavyoporomoka sio kitu cha kawaida. Yule mama alikuwa anatokwa damu miaka mingi, analia, damu inatoka kila wakati, analia kila wakati, analia kila wakati, analia. Lakini siku moja ilitokea Yesu akawa anapita kwenye lile eneo. Wakati Yesu anapita, unafikiri nini kilitokea? Yule mama alisema, nikigusa upindo, ile damu lazima inyamaze kimya. Aliongea maneno simple tu, aliongea maneno rahisi mno, rahisi mno, nikigusa upindo damu itakuwa imekoma. Nikigusa tu upindo damu itakuwa imekoma. Mama, acha kulia, anza kuamini. Ulivyolia vyatosha, anza kuamini. Kabla sijaingia kwenye ujumbe, namwombea sasa hivi. Alafu anaondoka na mama mchungaji, wanakwenda bafuni, alafu anavua zile kanga ambazo zilikuwa zinazuia damu, na saa hiyo hiyo damu itakuwa imekoma kwa jina la Yesu. Kwa miaka 6 anza kutazama kama zingelikuwa ni gharama za taulo, ametumia bei gani? Anza kuangalia kama zingelikuwa ni gharama za taulo, angelikuwa ametumia bei gani? Ndio maana Yesu alikuja, Bwana wa Mungu. Alikuja ili azivunje kazi ya Ibilisi. Alikuja ili azivunje kazi ya Ibilisi. Nataka kujua mpaka ulipo sasa hivi damu inatoka. Damu inatoka. Nataka uone maajabu leo ile Mungu anafanya. Sogea hapa, tunakausha damu sasa. Nakausha damu na huyu mwanaume akiwa anaonyesha hili, dunia ijue ya kwamba yuko Mungu anayeweza kufanya kuliko tunavyowaza na kuomba. Kwa kuwa damu imetoka na ameweka vitambaa sasa hivi, mama kuhani anakwenda naye bafuni, atatoa hivi vitu alivyoviweka, na watu hao watarudi Nzega wakiwa wamebeba ushuhuda ya kwamba Mungu ametenda jambo kupitia madhabahu ya Baba wa Miale ya Moto. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, Baba, katika jina la Yesu, Baba, Baba ninayekutumikia, Baba, Baba, Baba ninayekutumikia, leo ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu mtenda miujiza, ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana. Umesema kwenye kitabu cha Isaya, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwaganga waliovunjika moyo na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kuwatangazia mateka uhuru wao na mwaka wa Bwana uliokubaliwa. 23 ukawe mwaka wa ushuhuda. 23 inuka ukawe mwaka wa ushuhuda. 23 ukawe mwaka wa ushuhuda. 23 ukawe mwaka wa ushuhuda. 23 ukawe mwaka wa ushuhuda. Leo damu, sikiliza sauti ya Mungu na kurudisha kwenye mifumo ya kawaida, na kurudisha kwenye mifumo ya mwanamke, na kurudisha kwenye mifumo, na pambana na wale wanaopambana naye, naangusha madhabahu zao, na kamata kila roho zilizotesa maisha yake zaidi ya miaka 6 kuelekea 7. Leo nakausha damu, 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 leo naikausha ile ambayo inatoka pasipo utaratibu, na iacha damu ya kawaida. Wakati namaliza kuombea kwa habari ya damu iliyokuwa inatoka na itengeneza damu, ile damu ambayo Mungu alimuumba mtu ukaiweka kwenye system, leo hataongezwa damu tena, bali mifumo yote ya damu itaanza kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo. Mpigie makofi Yesu mazuri. Wangapi wanaamini imekuwa? Wangapi wanaamini imekuwa? Binti yangu usilie tena, Bwana amekukumbuka. Binti yangu usilie tena, Bwana amekukumbuka. Binti yangu usilie tena, Bwana amekukumbuka. In Jesus mighty name. Pigia makofi Yesu mazuri. Ongeza tena makofi kama uko kanisani.
Ongeza tena makofi. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu Bishanga. Ongeza tena makofi. Usilie tena, mtetezi wako amefanya mapya. Mtetezi wako amefanya mapya. Mtetezi wako amefanya mapya. Mtetezi wako amefanya mapya. Mtetezi wako amefanya mapya leo, in Jesus mighty name. Amen. Mama mchungaji pamoja na mama mwingine, peleke kwenye bafu. Atarudi hapa kutoa ushuhuda, hakuna kitakachotokea. Kama kuna watu mnahitaji kumbariki, mbariki leo. Usiondoke. Kama kuna watu mnahitaji kumbariki, njoo nakupa nafasi, mbariki. Kama kuna mtu anahitaji kumbariki, mbariki leo. Harudi Nzega kwa amani. Imekuwa, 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 ndio imekuwa, ndio imekuwa, katika jina la Yesu imekuwa. Nenda ufanikiwe, usilie, mtetezi wako yu hai. Yaliyowashinda matabibu tunawaheshimu sana na tunasaluti, lakini leo imekuwa katika jina la Yesu. Historia imebadilika, historia imebadilika, historia imebadilika, historia imebadilika. Sikiliza kila alichosema ya kwamba wakati amekuja na hapa na hapa alipokaa, damu ikiwa inatoka huwa unaisikiliza kwenye mifumo. Kwa anasema akiwa hapa damu ilikuwa inatoka. Sasa naruhusu wanawake hawa ambao ni jinsia moja pamoja na yeye wakampeleke bafuni, alafu wakasimame naye kama dakika 10, manake kama itakuwa inatoka wataiona inachuruzika kwenye miguu yake, lakini kama itakuwa ichuruziki, manake Kristo amejitolea utukufu. Pigie makofi Yesu mazuri. Nenda naye bafuni na waruhusu mpite kwenye mlango wangu. Pita hapo bafuni, mkague vizuri, alafu tuletee ushuhuda. Mkague vizuri, mkague vizuri. Anashuka, tupe ushuhuda mama, nini kimetokea? Njoo, niko hapa mama, tuambie nini kimetokea. Tuambie nikiwa kwenye upako, nini kimetokea? Nataka uniambie, mwekee microphone. Wakati umemkagua kule kwenye bafu, uliziona damu ama hukuziona damu?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Tulipofika zikamwagika papa papa, kakata.
Tulipofika zikamwagika papa papa,
Akakaa kama dakika, mnavyoona tumechelewa, dakika 3, nikamwambia nawa.
mkachelewa dakika 3, ukaambia nao sasa, kamtoka matone katone, ikakata kabadilisha, metembea mpaka hapa hakuna kitu.
Akakaa, katoka kama katone, mara ya pili katone, ikakata, kabadilisha nguo. Kwa hiyo tumetembea mpaka hapa hakuna kitu.